And gentlemen, please welcome President-elect Donald J. Trump.
Oje, hali gani mtazamaji wa M59 Swahili TV?
First Lady Melania Trump and the Trump family, accompanied by Vice President-elect J.D.
Bwana nikukaribishe tena kuungana nasi, na pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi usahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe.
Vance, Second Lady Usha Vance, along with friends and campaign staff.
Bwana hii ni M59 News bwana, ambapo tunatembelea sehemu mbalimbali nje ya Tanzania pamoja na ndani ya Tanzania. Na leo issue kubwa ya headline ambayo imemeki ni ya Mr. Donald Trump. Mr. Donald Trump baada ya kugombania nafasi yake ya urais pale Marekani, hatimaye leo hii nadhani tayari ndo yeye ameshakuwa rais wa Marekani. Na hii ni video ambayo nakusogezea ikiwa ni conference yake ya kwanza na maneno yake ya kwanza ambayo ameyazungumza, japo na kupitisha kwa juu juu tu, ikiwa amezungumza ni pamoja na kwa kuweka uchumi sawa wa Kimarekani, ambapo ulikuwa tayari umelegea, umeanza kuyumba kadi ya yeye alipokuwa akitabiria. Na jambo lingine Mr. Donald Trump bwana amezungumzia upande wa kutatua migogoro hasa upande wa mipakani, maana nchi asilimia kubwa huwa zinalenga sana pande za mipaka. Na hayo ni baadhi ya speech ndogo tu ambayo ameizungumza. Kama unavyoona ni kwa yeye, familia yake na kabineti yake yote kwa ujumla. Bwana nikuache, nisikuchoshe, nikupe wasa huu wewe mpenzi mtazamaji wa M59 Swahili na kipengele cha M59 News bwana, uendelee kusikiliza yale ambayo amekuwa akiyazungumza Donald Trump.
Thank you very much. Wow. Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy?